Simama dakika moja. Bwana ni wewe tu wastahili. Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Bwana, Bwana ni wewe. Sijasikia sauti yako. Bwana ni wewe tu wastahili. Rudia tena kwa sauti. Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Sema tena Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Sema Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu wastahili. Mungu mwenye huruma ni wewe, ni wewe tu Bwana wastahili. Mungu mwenye kuponya ni wewe tu, ni wewe tu wastahili. Sema Bwana, Bwana ni wewe, Bwana, oh, ni wewe wastahili. Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja uganga, hawa wanataja uchawi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Sisi tutalitia jina la Bwana. Ni wewe tu wastahili. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Sema Bwana, oh, mwambie ni wewe Bwana, ni wewe tu. Mwambie kwenye tatizo, Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Rudia tena, Bwana, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu wastahili. Sema ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ni wewe tu ninayekuhitaji katika madhabahu.
jioni ya leo ni wewe tu ninayekuhitaji tena katika madhabahu hii. Nyosha mkono wako, Nyosha uweza wako na uso wako uende pamoja nami katika jina la Yesu.
Nyosha mkono Nyosha uweza na uso wako uende pamoja katika jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila madhabahu zinazonifuatilia kuanzia sasa zipate kumtii Kristo katika jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila madhabahu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Kama unaweza kusema amen. Amen, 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 amen. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Msalimie rafiki yako wa kushoto na kulia, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nimefurahi kukuona tena. Mwambie nimefurahi kukuona tena. Mwambie tunaishia tulipoanzia. Hakuna kupoa katika jina la Yesu. Amen. Amina. Nikusalimie tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Tulianza jana kongamano letu ambalo lina kichwa kinachosema roho ya utasa, roho inayozuia ongezeko. Na tukasema mstari wetu mkuu ambao tunausimamia upo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26 ambao unasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa na katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitaitimiza. Tukaona kwamba katika mstari huu yako mambo kama matatu ya kuangalia na kuweza kuyashughulikia. Number 1, kuharibu mimba. Tukaona ni roho ya uharibifu inayojitokeza baada ya mtu kupata kitu au kuanza hatua fulani kwenye maisha. Kwa hiyo inakusubiri uanze kitu ije kuharibu. Tukaona namba 2 ambao ndio tunaishughulikia leo ni roho ya utasa, ambayo ni roho ya kutokuzaa kabisa, ama ni roho ya kuandikiwa hapana. Yani katika maisha yako hakuna kitu kitakachoweza kufanikiwa. Namba 3 ni kutimiza hesabu za siku zako, maana yake kufikia malengo yako bila mauti. Kwa hiyo hii ni roho ya mauti ambayo inapambana na hatima ya maisha yako. Hayo ndiyo mambo matatu ambayo yako katika kitabu cha Kutoka 23:26. Jana tukaangalia roho ya namba 1, kuharibu mimba. Tukasema kwamba ni roho ambayo inakuja baada ya mtu kupata jambo fulani. Mfano, mtu amefungua biashara fulani, genge fulani, mradi fulani, au mtu amekuwa na huduma fulani. Kwa hiyo hii roho inakuja kazi yake kuharibu, kumharibia huyu mtu. Tukasema kwamba kama vile mama mjamzito ujauzito wake unavyoharibika wakati akitarajia kupata mtoto. Wengine wanachukua mimba miezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita, mimba inaharibika, ama miezi 7, 8, mimba inaharibika. Kwa hiyo anatarajia kupata mtoto, lakini matokeo yanakuwa ni roho ya uharibifu inakuja kuangamiza. Tukaona kwamba kuna watu ambao wanaruhusiwa kufanya jambo fulani, lakini baada ya hapo uharibifu unaingia katika maisha yao. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila anachokifanya kinaharibika, mikosi, kukataliwa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye hana ongezeko. Na mara nyingi roho hii ya uharibifu wachawi wanapenda kuitumia ama kumtupia mtu wanapoona ameanza kufanya jambo fulani. Ameanza kufanya jambo fulani, wanaitupa hiyo roho kuweza kukuharibia kabisa. Tukaona mifano mingi, watu wengi ambao wanaanza biashara fulani, lakini baadaye biashara zinakufa. Zinakufa kwa sababu roho ya uharibifu imeingia ndani yao. Tukaona kwamba kuna wanafunzi ambao wanaweza wakaanza shule vizuri, Darasa la kwanza anafanya vizuri, la pili, lakini kadri anavyopanda darasa ile roho ya uharibifu inatumwa kwake. Anatoka nafasi ya kwanza, anakuwa nafasi ya 5, anakuwa nafasi ya 10, anakuwa nafasi ya 20. Matokeo yake anakuwa ni failure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukatumia mifano mingi kwamba hakuna mtu ambaye hakui. Mtu ambaye hakui, mtoto ambaye hakui, mzazi atakuwa na wasiwasi kumpeleka kwa daktari kuangalia kwamba ana shida gani. Jina la Bwana litusaidie sana. Haleluya. Leo tutaangalia kipengele kingine, roho ya utasa. Ni roho ya kuandikiwa hakuna, yani hapana. Ukisikia mwanamke tasa, maana yake ni kwamba ni mwanamke ambaye hana uwezo wa kuzaa. Yule ni tasa. Katika dunia hii kuna watu ambao wameandikiwa no. Yaani hata kama wajitahidi kufanya kitu cha namna gani, wao wameandikiwa no. Hata kama ifikie wakati umsaidie, umpe milioni 100, milioni 100 zitaisha, kwa sababu katika maisha yake ameandikiwa no. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hauwezi kumsaidia chochote bila kuitangua hii roho. Hawezekani huyu mtu kuweza kuongezeka. Haujawahi kusikia kuna mtu anasema tumemsaidia mpaka tumechoka? Maanake ni kwamba huyu mtu ameandikiwa hapana. Sasa mpaka wale ambao tumempa mtaji mara ya kwanza amekula, tumempa mtaji mara ya pili amekula. Manake katika ulimwengu wa kiroho ameandikiwa hapana. Tukiangalia kwenye kitabu kile cha Yeremia sura 22 mstari wa 29. Yeremia sura 22 mstari wa 9. Leo hakuna mtu wa kunisomea. Biblia inasema hivi. Hayupo. E nchi, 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 hajapewa maiki. Neno la Bwana. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Imetajwa nchi mara tatu. Katika tafsiri ya kiroho, wachawi wanaoweza kutumia, maana mara nyingine wanatumia maneno kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mchawi anatumia maneno kinyume. Kama imeandikwa utabarikiwa uzao wa tumbo lako, yeye anatumia kinyume, anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Ndio maana waliokuwa wachawi katika shuhuda zao wanakuambia hawaisomi Biblia kama ilivyo, huwa wanaigeuza. Maandishi yanakuwa chini juu, juu chini. Maana yake ni kwamba wapo kinyume. Sisi tunaelewana eh? Jamani, Bwana asifiwe. Sasa utasema mchungaji, wanatumiaje Biblia wakati? Sikiza, shetani alikuwepo na Mungu wakati wa uumbaji. Kwa hiyo anamjua Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu katika dunia hii ana miaka 6,000 na, lakini shetani alikuwepo kabla hata mwanadamu hajaumbwa. Kwa hiyo ana experience ya ajabu sana.
Ndio maana kuweza kumdhibiti inahitaji maarifa ya kimungu, la sivyo wanapita na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa anaposema nchi, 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 amezungumza mara tatu. Wachawi wanachukua wanageuza katika utatu mtakatifu wa Mungu, wanakuwa kinyume, wanatumia hiyo mithali, wanatumia huo ujumbe kutamka juu yako. Anasemaje? Lisikie neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Andikeni nini? Habari za mtu huyu. Nani? Wewe. Nani? Mimi. Andikeni habari za mtu huyu. Nisaidie kuendelea kusoma kama umepata. Toba. Bado. Huna maiki mama. Mwenye maiki kalala. Anasema hivi, kwamba hana watoto. Hana nini? Watoto.
Sema hivi. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Manake hana ongezeko. Alafu anaendelea anasema hivi kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Yaani siku zake zote zimeandikwa no. Babu maskini, babu mzaa babu maskini, bibi mzaa bibi maskini, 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 mpaka wewe umeenda mpaka umekutana na hiyo cheni ya umaskini. Manake ukoo umeandikiwa no. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mara nyingi hii roho inatokana na saa ingine roho za visasi.
Yes.
Visasi. Kabila fulani lilikuwa linagombana labda na kabila fulani, ama wazazi fulani walikuwa wanagombana na wazazi fulani, sijui wamegombania mipaka, sijui wamegombania mwanamke, sijui wamegombania shamba. Sasa mmoja akaenda akasema utaona. Sasa anatumia huu msemo. Mungu kwa mfano, huu ukoo wa Saidi Mhando hautakuwa na uzao. Manake hata kama utakuwa na uzao, utakuwa ni uzao ambao ukiendelea hapo chini kidogo inasemaje? Chini yake pale kidogo, hakuna atakayefanikiwa wala aketie
katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba kushika maiki uchangamke. Kama una uinjilisti pia mtu anaweza kuchangamka. Sema amina.
Amen.
Hata kama utakuwa utapata watoto, hao watoto hawatakuwa lolote chini ya jua.
Yes.
Ni wale watoto ambao kuna mzazi anafika anasema hapa nimezaa tu kutoa uchafu tumboni. Hujasikia hiyo kitu kwa baadhi ya wazazi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Manake tayari wameitumia hiyo lugha kuweza kufunga huo ukoo. Watahangaika, watapambana. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 hivi anasema baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo, tumeyachukua maovu yao. Manake kizazi kinachofuata kinaangamia kwa sababu ya misemo ambayo ilitamkwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 20 anasema nawapatiliza wana maovu. Maanake ni kwamba kuna misemo ambayo inafuatilia katika maisha yetu ambayo wazee wetu waliingia ama walituingiza. Kwa hiyo sisi tumeingia kwenye vita ambayo haituhusu. Asipopatikana mtu ambaye ana uwezo wa kutoa hii roho, tutaishia Kuona kwa macho maisha fulani. Maisha fulani utayaona kwa macho yako. Mungu atusaidie na atutoe huko katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika aya hii number 1, A, hana watoto, maana yake ni tasa. Hana urithi wowote, ni tasa, hana urithi wowote. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hana urithi wa aina yoyote ile. Hatafanikiwa siku zake zote. Imeandika kwamba huyu mtu katika maisha yake yote ataishi maisha ya kudharauliwa, maisha ya kutumikishwa, maisha ya mateso mpaka anaenda kaburini. Si kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo?
Amina.
Hana urithi. Zamani, sijui hata na sasa hivi ipo, walikuwa wanapenda sana ukikuta baba ameoa mwanamke alafu anazaa watoto wa kike wa kike wa kike wa kike, anasema sina mrithi. Maana anajua mtoto wa kiume ndiye nani? Ndiye mrithi. Kwa hiyo anapambana kuzaa kuzaa apate wa kiume. Sasa ilivyo mbaya sana, sawa wa kike tu papa papa, wanaenda wa kike wa kike, hakuna wa kiume. Akiona akieleweki, anatafuta mke mwingine atakayemzalia mtoto wa kiume. Maana yake anataka nini? Mrithi. Haleluya.
Amina.
Si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Sipogi hiyo jamani.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa anasema hana watoto, maana yake ni tasa, hana urithi wowote.
Amina.
Bwana asifiwe. Unajua katika maisha haya nikuambie tu ukweli, tutakufa. Sawa eh?
Amina.
Lakini watoto wetu wataangalia tuliwarithisha nini. Sio, unanielewa?
Amina.
Sisi familia yetu tulipigwa. Kwa hiyo hatukuwa na urithi wowote ule kutoka kwa wazazi wowote. Kwa hiyo sisi ndio tunatengeneza urithi baada ya kuiona neema ya nani? Ya Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie hujachelewa. Unaweza kutengeneza urithi ulio bora.
Unaweza kutengeneza urithi ulio bora.
Nikwambie kwamba utakufa, watoto wako wataangalia kwamba katika maisha yako ulioishi umeacha urithi gani? Elimu kuwapa, Mungu kuwapa, pesa hakuna, nyumba hukuacha. Hebu gusa kichwa chako hivi, sema akili yangu amka. Sema akili yangu amka.
Amka. Akili yangu amka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Sema amka, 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 amka.
Amka, amka, amka.
Tutaondoka hapa duniani, tutaenda, lakini watoto wetu wataangalia kwamba baba, mama wameacha nini kwangu. Moja, wewe mzazi, hata watoto wako hukuwaelekeza katika njia ya Mungu. Unawaacha wanafanya mambo mabaya, unawachekelea tu. Fulani, Binti anarudi nyumbani saa 4, saa 5 usiku, unatoka wapi? Kwa fulani. Unasema haya, kwa fulani usiku. Siku akija kuharibikiwa, Biblia inasema mwana mwenye hekima ni nani? Humfurahisha babaye, na mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye.
Ni mzigo kwa mama.
Sasa hapo napo kuna kazi.
Haleluya. Tuachane na hayo, turudi huku kwetu. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Utasa, kuandikiwa hapana. Nyinyi kwenu kufika chuo hapana, kufika sijui elimu fulani hapana, mtaishia la saba. Pamewekwa pale, andikeni habari za, unajua sisi kwetu tulifanikiwa kuwa na akili, lakini kuna level fulani unafika unaona shule kitu gani bwana? Wanaume wanakimbilia kwenye gereji, wanawake wanakimbilia kwenye kushona vyerehani. Yaani pepo fulani, kwa sababu imeandikiwa hapana. Kwa unakimbiza, unaenda kwenye gereji huko, unaenda huko kwenye nani, unaacha kusudi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho umeandikiwa hapana. Amen. Sasa nakushauri ndugu yangu, kama kuna roho ya namna hiyo katika ukoo wenu, ni ya kushughulikia haraka, la sivyo kamvongo kereve chija madhi kenirave chijawa. Maji yanafuata nini? Mkondo wake. Lazima kuna mkondo fulani lazima uamue kuuziba katika jina la Yesu, upaswe mkondo mwingine.
Amen.
Biblia inasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Lazima ile njia ya mauti uifunge, ufungue njia nyingine ambayo itapeleka kizazi chako katika nchi ya ahadi. Hata Bwana akikuondoa hapa duniani, watoto wako wanafurahi, wajukuu zako wanafurahi. Haleluya! Sijui kuna mtu mmoja ananielewa, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Yaani huku nakufundisha, huku uendelee kutafakari. Sema amina. Hatafanikiwa siku zake zote. Ardhi imeandikiwa habari zako. Maana yake utaishi maisha ya kuendelea kudharauriwa, ya kuendelea kunyanyasika, ya kuendelea kutumikishwa siku zako zote. Yaani katika maisha yako yote unaishi maisha ya kutumikishwa. Sema nakataa. Sema nakataa katika jina la Yesu. Sitaishi maisha ya utumwa, na kila kinachonitumikisha ninakikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, chochote kilichotamkwa na wazee wangu kwa ajili ya vizazi juu ya maisha yangu leo, leo hayo maneno ninayatangua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa ajili ya vizazi juu ya maisha yangu leo, leo hayo maneno ninayatangua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sema leo, leo, leo kwa jina la Yesu.
Leo, leo, leo kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi, achia maisha yangu, achia maono yangu, achia ndoto yangu katika jina la Yesu.
Ewe ardhi, achia maisha yangu, achia maono yangu, achia ndoto yangu katika jina la Yesu Kristo.
Piga makofi, sema amina.
Amen.
Si kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo?
Amen.
Maana yake mtu anaandikiwa pana. Mtoto anaanza kusoma vizuri, anakuwa na bidii ya kusoma, akifika hapo mbele anakataa shule. Maana yake hapana, umejitutumua, lakini kusudi linakataa. Lazima urudi kwenye maombi. Wakati fulani Danieli akiwa kule Babeli, mfalme aliweka marufuku kwamba hakuna mtu kuomba. Ikaandikwa waraka kwamba hakuna mtu kuomba kwa muda wa siku 30. Tunaita marufuku. Hebu sema marufuku.
Marufuku.
Ukikutana na mahali pameandikwa marufuku kupita ili eneo, kuna mbwa mkali, wewe jichanganye.
Sema amina.
Amen.
Watu wanakuambia kabisa hapo kuna, afu umeona kabisa kibao kimeandikwa kuna mbwa mkali. Wewe jichanganye. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Manake kuna marufuku zinawekwa kwa watu ili kuwazuia kufika kwenye hatima zao. Babu mza babu amekaa kwenye nyumba ya kupanga na babu yake na babu na bibi na bibi na baba na wewe na watoto na vijukuu. Ashe, huo sio mpango wa Mungu. Sema amina. Huo sio mpango wa nani?
Amen.
Wa Mungu. Huo ni mpango wa adui. Lazima ukatae katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amen.
Na hii roho mtu ikiwa ndani yake mara nyingi inafunga ufahamu.
Amen.
Inafunga nini? Ufahamu. Yaani mtu hajitambui kabisa, hajielewi. Sema amina. Hata ikatokea unashauriwa jambo zuri la kufanya, utaona tu ndio wale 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 wale, unapotezea, unasema maana umeandikiwa no. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utajikuta unapuuzia kila jambo au kila kazi ama kila ambacho unashauriwa vizuri inayoweza kukusaidia wewe unakataa. Mara nyingine utaridhika na hali uliyokuwa nayo ukijua ndio mapenzi ya Mungu. Yaani unakuwa na hali ya kuridhika ukiona kwamba ndio mapenzi ya nani? Sio mapenzi ya Mungu. Biblia inasema hivi. Haleluya. Sisi ni warithi sawa sawa na ahadi ya Mungu. Sema amina. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Manake wanapofanyika kuwa watoto wa Mungu wanakuwa warithi sawa sawa na ahadi. Asa Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Manake kwamba huyu mtu anatakiwa arithi vitu kutoka kwa baba yake. Sawa eh? Baba yake ana utele, baba yake ana kila kitu. Katika Biblia kuna mahali Biblia inatoa mfano kwamba palikuwa na mtu mwenye watoto wawili. Yule mtoto mdogo akamwambia baba yake, naomba sehemu ya urithi wangu unaoniangukia. Baba yule mtoto akampa mwanaye sehemu ya urithi wake, maana ni haki yake. Alipompa ule urithi, bahati mbaya yule mtoto alikuwa na roho ya kukataliwa na roho ya utasa. Azichukua zile pesa, akachukua yale mapesa, akaenda akafanya anasa, akastarehe kwa miaka mingi, zile pesa zikaisha, kala makombo pamoja na nguruwe, akawa mtumwa wakati baba yake ana kila kitu. Siku moja akasema, hapana, nitarudi kwa baba yangu, hata anifanye kuwa mfanyakazi, lakini tu nikae kwa baba yangu.
Yes.
Baba yake naye akamsubiria mwanaye kwa hamu. Kila siku anaangalia kwa njia akisema, mwanangu anarudi lini? Mwanangu anarudi lini? Ndivyo Mungu hata leo anavyoangalia watu wake.